Shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Napenda kusema na wewe ya kwamba ukishinda woga, basi umepita katika lango kuu la kushinda majaribu. Kitabu cha Mathayo mlango wa 14 mstari wa 29 na ule wa 31, maandiko yanasema, akasema njoo Petro, akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Rafiki yangu, woga ndio mlango wa adui kufifisha imani, na imani ikififia tayari jaribu linakushinda. Maandiko yanasema ya kwamba Petro alipoambiwa njoo, alianza kwenda na akapiga hatua juu ya maji, lakini upepo na mawimbi yalipoanza, imani yake ikafifia, mashaka yakaingia, na mashaka tu yalipoingia tayari akaanza kuzama. Kitu cha kwanza cha kukupa wewe hatua ni sauti ya Mungu. Petro hakutoka kwenye boti mpaka Yesu aliposema njoo. Na wewe unapotaka kuanza biashara, unapotaka kumuona Mungu kwenye ndoa yako, unapotaka kumuona Mungu kwenye elimu, unapotaka kumuona Mungu kwenye chochote kile, kwanza tamani kusikia neno la Mungu. Tamani kujua Mungu anasema nini juu ya hicho unachomuomba. Ukishajua Mungu anasema nini, basi wewe fuata kile alichosema Mungu. Wakati ambapo unafuata kile alichosema Mungu, hakuna silaha yoyote ambayo adui anaweza kuitumia kukutoa kwenye focus, kukutoa kwenye malengo zaidi ya silaha ya hofu. Kwa hiyo Ibilisi atainua vitu vya kukupa hofu. Anaweza akainua magonjwa, unaweza ukashangaa mwenzako amebadilika, amekuwa wa ajabu. Unaweza ukashangaa biashara, mtaji unakata na vitu kama hivi. Lengo ni kukutia hofu. Ile hofu ikishaingia tayari unaanza kuzama, unapoteza lile neno. Hofu inapoteza neno, inapoteza ile ahadi. Hofu ilimfanya Petro akasahau ya kwamba ameambiwa njoo, akaanza kuzama. Kwa hiyo wewe usisikilize maneno ya watu, usiangalie mawimbi ni makali, usiangalie ugumu wa kile unachokifanya, angalia lile neno ambalo uko nalo juu ya kile unachokifanya. In case ukianza kuzama, na muombe Mungu, Mungu atanyosha mkono wake atakusaidia. Ni Mchungaji Hope Tarimo. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Ishinde hofu, utakuwa umepita katikati ya majaribu na magumu unayokutana nayo. Amen.